Unaweza kuona broiler wamelala, walishamaliza chakula, walishaokota cha chini, wamelala kabisa. Na saa hizi ni saa 1 asubuhi. Kwa hivi wala siwaamshi, na waacha hivi. Mimi tu nimechukua beseni zangu zimeenda kuoshwa na nimechukua, umeona walivyolala hivi, ndio wanatakiwa wapate muda wa kulala hivi. Sijui walimaliza saa ngapi chakula cha chini, lakini asubuhi hii hakuna kitu hapa chini na beseni tumetoa. Sasa tunatoa vyombo vya maji. Gladi! Gladi! Sijui iko wapi, sijui. Gladi! Kimbia hapa. Tunatoa vyombo vya maji ili vikaoshwe. Saa 4 tutawawekea chakula, lakini vyombo vya maji vikishaoshwa mara moja tunawawekea maji ya dawa, kwa sababu tumeanza jana, watakunywa kwa muda wa siku 5. Tumeanza jana, watakunywa antibiotic na vitamini kwa muda wa siku 5. Siku 5 zile zikifika, antibiotic tunaweka pembeni, tunaendelea na vitamini mpaka wanaingia sokoni. Tunaendelea na vitamini mpaka wanaingia sokoni. Hivi ndo wanaamka, unaona wanajinyosha nyosha, wanafanya mazoezi, wanakimbia kimbia. Hivi ndo wanaamka. Kwa hivi toa vyombo vya maji, toa vyombo vya maji. Kwa hiyo tunaenda kuosha vyombo vya maji, alafu tutawaletea maji tu, lakini hatutawawekea chakula saa hizi. Tutawawekea chakula saa 4. Ukiwawekea chakula saa hizi na hivi hawana time, wanakichezea tu. Ukija kuweka chakula saa 4, kila mmoja utamuona anakukimbilia wewe. Ndio kumekucha hivyo. Ujasiriamali unahitaji, na kuna mvua mvua huko nje hakuko vizuri sana. Ujasiriamali unahitaji kujitoa. Nimekwambia kama unataka YouTube wakuconsider, wafikie mahali pa kukulipa, unatakiwa uwe hard worker. Yaani usifanye michezo, uwe hard worker. Fanya vitu ambavyo vitakufanya wewe, vitawafanya wale washawishike kuingia na wewe kwenye hiyo agreement, kwenye hiyo system yao, kwenye huo mfumo wao. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho kiko very serious, fanya kitu ambacho kitakuwa na faida kwako. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hapa saizi sinaona ndo wanaamka wanajinyosha, maana yake wamelala muda mrefu. Na hicho ndo kinachotakiwa kwao. Hicho ndo kinachotakiwa kwao. Kwa hivi sasa tutawapa chakula saa 4 kama ambavyo nimesema. Saizi tunaenda kuwashughulikia maji, kwa sababu na maji pia walikuwa washamaliza. Tunawashughulikia maji, tunawapa. Then baada ya hapo chakula saa 4. Saa 4 ya asubuhi ninamaanisha. Maana saa hizi ni alfajiri ya asubuhi, tuseme kumekucha kabisa. Ni saa 1 saa hizi. Mimi niliamka mapema ili niandae kitalu changu cha mboga mboga. Manake masika inaishia, masika ikiishia tu unaona mboga zinazobaki za kula hapa zaidi inakuwa ni mboga maboga tu. Lakini sasa sipendi kuwa na mboga aina moja, napenda kuwa na mchicha, Chinese, spinachi, figiri hivyo. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza kitalu changu pale kwa ajili ya kuatika hizo mbegu mbegu. Na wewe nakushauri kama huna eneo, panda kwenye makopo. Mimi nishaanza kuandaa makopo, hata kopo la maji la lita 1, la lita 1.5 unalikata huko juu karibu katikati pale, yani kama robo tatu yake ile unakata, alafu cha juu kile unakitupa huko, alafu cha chini kile ndo unakitoboa toboa chini pale kwenye kitako, alafu unajaza udongo wako wenye rutuba, unaweka mche wako, mboga inakwenda. Yaani mboga inakwenda, sio lazima uwe na eneo kubwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimefanya hiyo kazi, nimemaliza, ndio nimekuja kuwasalimia hawa jamaa. Wako vizuri na wote wana afya. Hakuna kifaranga kilichokufa hapa mpaka leo. Na mwarobaini wetu ni zile dawa nimekuonyesha jana. Wewe kuwa tu smart na uwe mfuatiliaji mzuri. Mimi nakupenda sana na ninakushukuru sana kwa kuendelea kutazama Kadala TV, kwa kuendelea kuwa rafiki yetu Kadala TV, kwa kuendelea mmoja wa familia yetu, familia ya Kadala TV. Mungu akubariki sana. Tuendelee, kama una shughuli yoyote unafanya, na kushauri fungua channel yako ya YouTube. Mdogo mdogo ndo mwendo, huwezi kujua kesho.
Mambo mengine yanakuja kulingana na wewe mwenyewe vile unajitabiria, kulingana na wewe mwenyewe vile unajituma. Kwa hiyo wewe nakushauri fungua YouTube channel ili na wewe baadaye uweze kuwa na chako. Mungu akutunze jamani.